Mujibu wa taarifa ambazo tuko nazo hapa ni kwamba msanii Biamungu Lode maarufu kama Founder TZ, ambaye anafahamika kwa umahiri wake wa kuweza kuimba kutokana na kipaji chake ambacho yuko nacho, lakini vile vile hata historia yake ambayo Babu Tale aliweza kuibadilisha na kuibuka katika kutembea katika ndoto zake, kwa sababu alikuwa na ndoto ya kuwa mwanamuziki, lakini Babu Tale aliamua kuibadilisha ndoto yake hiyo na kuwa kweli. Sasa kutoka kuwa ndoto na kuifanya kuwa jambo la kweli. Sasa Founder TZ, kwa taarifa ambazo tuko nazo hapa ni kwamba mwaka huu 2025 wimbo ambao aliuimba na Diamond Platnumz, yani waliweza kushirikiana hapo mwaka jana 2024. Sasa mwaka huu 2025 rasmi wimbo huo utakwenda kutoka wakati wowote kuanzia sasa. Na management ya Founder TZ ambayo iko chini ya Babu Tale pamoja na watu wengine ambao wanamsimamia pamoja na kina Chege na watu wengine wameonyesha utokaji wa nyimbo hiyo hivi karibuni kwa sababu ya kile ambacho kilikuwa kikizungumzwa kwa muda mrefu sana juu ya Founder TZ kwamba aliweza kukaa kimya kutokana na kuweza kutimiza majukumu yake ya shule. Tunafahamu dogo huyu ni mwanafunzi katika shule ya St. Mary's ambayo iko pale Mbezi, na yuko pale kwa ajili ya kuweza kuendeleza kipaji chake kutokana na kwamba mziki bila elimu basi sio kitu ambacho mtu anatakiwa kuweza kukifanya katika maisha. Kwa hiyo inabidi kwanza uweze kupata elimu, kisha elimu itakusaidia kwenye mziki wako. Hizo ni falsafa za Babu Tale na watu wengi ambao wanaamini juu ya muziki kwamba lazima uweze kupata elimu ili uweze kujikwamua zaidi kimaisha. Sasa inaonekana wazi kabisa kwamba awamu hii Founder anakwenda kuishangaza Tanzania, lakini sio tu Tanzania, hata kuweza kuushangaza ulimwengu, kwa sababu atakuwa msanii wa kwanza mdogo na chipukizi kufanya wimbo na msanii Diamond Platnumz. Tumezoea kuona Mondi huwa anasubirisha vijana kidogo katika kuweza kufanya ngoma, yani uweze kufanya ngoma kwanza, labda pengine ufanye na wasanii wake wale wa chini, ndipo ambapo utakuja kufanya ngoma katika WCB Wasafi, kwa sababu sasa hivi tunaona kabisa kwamba Mbosso tayari amekwisha jitoa Wasafi na taarifa imeshaweza kutoka, japokuwa hapo katikati kidogo alipitia hali ngumu ya kuweza kufanyiwa operation kutokana na tatizo lake la moyo. Kwa hiyo Wasafi anayebakia pale ni Zuchu, Divoice, Lavalava pamoja na yeye mwenyewe CEO Diamond mwenyewe. Sasa Founder pia inakuwa ni faida kwake kutokana na gap ambalo limeweza kuachwa katika lebo WCB Wasafi. Sina shaka macho ya Diamond yatakuwa ameona kitu gani kwa Founder, kwa sababu hadi kuweza kuimba naye wimbo na kutarajia kuweza kuutoa hivi karibuni sio kitu cha kawaida kwa msanii mkubwa kama Diamond ambaye mara nyingi kwenye nyimbo zake huwa anaangalia uwezo wa mtu, lakini vile vile hata faida ya huyo mtu ambayo anaweza kuipata pia kwenye muziki. Sio msanii ambaye ni mwepesi sana kuweza kufanya kolabo, labda ni mwepesi kuweza kukubali nyimbo za watu tu kizembezembe, lakini huwa kuna hatua zake ambazo huwa anazifuata na kuzipitia ili kuweza kufika katika malengo ambayo huwa yanamfanya kuonekana msanii wa kipekee na tofauti sana kwa hapa Tanzania. Sasa this time tunaona Diamond kwamba ameamua kufanya wimbo na Founder, na wimbo huo unaachiwa hivi karibuni wakati wote kuanzia sasa, kwa sababu dogo yupo shule, lakini kuna likizo fupi ya mwezi wa 3 ambayo inafuatia hapo tu kesho kutwa. Kwa hiyo itakuwa ni fursa na maandalizi makubwa kwa kuanza mwaka vizuri kwa Founder TZ. So far wimbo wake wa mwisho ambao aliweza kuuachia mwezi Disemba unaitwa Sitaki, na ni wimbo mmoja ambao aliweza kuuachia katika likizo yake mwezi wa 12, ambayo likizo hiyo hakuonekana sana kwenye kupromote nyimbo na nini baada ya kuweza kuachia wimbo wake wa mwisho ule wa mwezi wa 9 wa Dar es Salaam. Wimbo ambao kwa kweli ulikuja kufanya makubwa sana, ulitesa, ulifika katika hatua nyingi zaidi za mafanikio na watu waliweza kukubali wimbo ule kutokana na kile ambacho Founder alikuwa amekiimba katika wimbo huo. Sasa watu wengi wanatamani kuweza kuona kwamba Founder na Mondi collab mbili hiyo, collaboration mbili hizo ambazo zimeweza kukutana hapo, kwamba Mondi pamoja na Founder nini ambacho watakiimba, kwa sababu watu wengi wamemtabiria Founder kwamba atakuja kuwa msanii mkubwa baadaye na ataweza kuwa katika level za kina Diamond, Harmonize, Alikiba, Rayvanny na wasanii wengine. Na pengine hata watu walifika mbali zaidi kumtabiria kwa kusema kwamba huyu ndiye Mondi ajaye.
kwa hapo baadaye, kwa sababu ya kile ambacho kinaonekana kwa upande wake kwamba anakidhi kuwa msanii mkubwa kutokana na tuseme zile character au sifa ambazo yuko nazo huyu Founder TZ. Kwa jina lake halisi ni Biamungu Lode. Historia yake ya Founder inatukumbusha kabisa kipindi kile ambacho alikuwepo pande za Nyarugusu pale Kigoma, ilikuwa ni mwaka juzi hiyo 2023, kutokana na kwamba aliweza kuonekana huko, lakini baada ya kuweza kuonekana pande za Nyarugusu ikamchukua yeye hatua za kuweza kusaidiwa zaidi na zaidi na Babu Tale, na hata kuweza kumsaidia Founder kuweza kutimiza ndoto zake za muziki, kuweza kumtoa Kigoma na kumleta Dar kwa ajili ya kuweza kumpa shavu. Na ahadi yake yeye mwenyewe Babu Tale ambayo aliweza kuiahidi iliweza kutimia, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akisimamia misimamo kwa kile ambacho amekuwa akikiahidi. Mara nyingi Babu Tale anaonekana ni mtu wa kuweza kutimiza ahadi, sio mtu wa kuweza kuongea maneno ambayo labda yanaweza yakaonekana labda ni upotoshi au kuharibu labda sifa yake mwenyewe, lakini ni mtu ambaye amekuwa akisisitiza zaidi kuweza kutimiza kile ambacho huwa anakiahidi. So far kwa mtoto huyu tumeona jinsi gani ambavyo watu walimpokea hapa Tanzania, lakini vile vile Founder aliweza kujikusanyia mashabiki wengi sana kutoka pande za Kongo, lakini Wakenya wengi sana pia wamemkubali Founder, Waganda, Rwanda, lakini vile vile hata Burundi pia ni moja kati ya nchi ambayo kidogo inashabihiana na Kongo kwa ukaribu zaidi, na ni moja kati ya nchi ambayo kidogo imeonyesha ukaribu zaidi na zaidi kwa msanii huyu, kwa sababu hata watu mbalimbali ambao waliweza kumfuata katika majukwaa yake ya mitandao ya kijamii wameonyesha kabisa uwazi kwamba wameelewa kile ambacho Founder amekuwa akikiwasilisha kwa jamii. Jamii imemuelewa kwa sababu ya udogo wake, namna gani ambayo anaweza kuandaa maudhui. Ni msanii ambaye anakuja kuleta mapinduzi makubwa sana katika game ya muziki, kwa sababu kwa namba ambazo anazipata yeye, kuna wasanii wengi hapa Tanzania ambao hawafiki level zake hata tu kuweza kutoboa zile namba ambazo anazipata kupitia YouTube na kwenye mitandao mingine ya kuuzia muziki. Na tunafahamu mdogo huyu amesaini kandarasi ya kufanya kazi na kampuni ya Ziki Media. Ziki Media ni moja kati ya kampuni ambayo inasimamia wasanii wengi sana. Hata pale Wasafi pia kuna wasanii ambao wanasimamiwa under Ziki Media kama kina Lava Lava na wasanii wengine wengi ambao kazi zao zinakuwa distributed kupitia kampuni ya Ziki Media. Kutokana na usainishwaji wa mkataba huo unaongeza zaidi thamani ya msanii huyu, kwa sababu anaonekana kipaji chake kinaweza kufika mbali. Ndio maana hata kampuni hiyo imeweza kuchukua tenda ya kuweza kumsaidia kwenye kudistribute kazi zake kote duniani. Sasa hiki ni kitu kikubwa na ni mageuzi makubwa ambayo yanaonyesha kabisa wazi kwamba msanii chipukizi Founder TZ anazidi kuonyesha makali yake na ubaya wake kweli kweli. Kwa hiyo kuna vingi ambavyo vitakuja kumhusu msanii huyu, lakini kitu cha pekee zaidi ambacho mtazamaji unatakiwa ufahamu ni kwamba wimbo huo mpya kabisa wa Founder akiwa na Diamond Platnumz, wakati wowote utakapoweza kutoka, basi tutakuwa wa kwanza kabisa kukuletea taarifa hiyo. Hivyo tu ni kuombe basi kaa karibu na sisi kwa kuweza kusubscribe channel yetu, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.